Matei, mbele yako wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya Kigamboni wako tayari kukusikiliza. Dakika 3 napewa, eleza sera zako na kisha uombe kura.
CCM oye! CCM safi! Ng'ara Kigamboni ng'ara! Ndugu wajumbe, kwa majina naitwa Mponela Selemani Matei, mzaliwa wa Dar es Salaam Kigamboni, kata ya Vijibweni, ni mstaafu wa nafasi ya wenyekiti wa vijana wa CCM wilaya hii yetu pendwa ya Kigamboni. Nilihudumu kwa muda wa miaka 5 mwaka 2017 mpaka 2022. Ni utaratibu wa chama chetu kwa maana ya kupisha kijiti au kutetea nafasi uliokuwa unaiongoza. Kipindi hichi umri wangu umeenda, nimeshakuwa mzee mwenzenu, natakiwa niende sasa kwenye chama. Nimekuja huku kwenu, ni utaratibu wetu, lakini niseme tu kwa nini nimeomba hii nafasi. Nafasi hii ni kubwa mno. Mwenyekiti wa CCM wa wilaya ndio msimamizi wa shughuli za Chama cha Mapinduzi za wilaya husika. Ni nafasi kubwa sana. Nimeomba hii nafasi kutokana na yale mambo ambayo hata babangu Chaula mstaafu wetu alikwisha yafanya. Sasa mimi nataka niende nikayaendeleze. Ndugu zangu, Kigamboni tuna kero nyingi mno. Tunasemaga chama imara uzaa serikali na chama legelege uzaa serikali. Mponela Matei ni imara, atakuwa imara kusimamia chama chetu hapa. Kwa mfano nikupeni tu wale watu wa Kisarawe tu, ilani ya mwaka 2015 2020 iliandikwa kilomita 29.2 kuanzia Kibada Mwasonga, Mwasonga Tundusongani, Tundusongani Kimbiji kupitia kiwanda cha simenti. Uongo kweli? Leo hii kuna lami pale. Lakini kwenye makata zetu na kwenye matawi yetu hatuna ofisi za chama, ofisi za kata hatuna. Mwenyezi Mungu amejalia tumepata ofisi ya wilaya. Tutaenda kuhakikisha zinapatikana ofisi za matawi na ofisi za kata. Kwa nini nimetolea mfano ile barabara? Ile barabara mpaka ilani imeisha haipo. Kuna mawili. Huenda wawakilishi wetu hawajaisemea au huenda wamesema wamedharaulika. Ipo njia ya kufanikisha jambo kama lile. Njia moja tu. Huu mkutano mkubwa sana na ni mkutano wa maamuzi makubwa sana. Tuna uwezo tukajiita wote hapa, tukamwalika katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Chongolo. Tukamwambia sambamba na wewe kuja uambatane na waziri wa ujenzi na waziri wa viwanda na biashara, ili mradi tutoe kero yetu kwenye chama. Wewe kwa sababu unakaa karibu na Mheshimiwa Rais, utamfikishia kero zetu wana Kigamboni tunateseka, hasa swala la miundombinu. Uongo kweli ndugu zangu? Kwa hiyo sambamba na hilo, mwenyekiti pekee ambaye anaweza kumuita katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mponela Matei. Kama niliweza kumuita katibu mkuu wa vijana kipindi na hudumu jumuiya ya vijana, akaenda kumuona ndugu yetu Zungu pale Somangila, mpaka mtaa wa Kichangani ukawa na taharuki, maana yake ushawishi ninao na natosha mno. Chama kimebadilika, nchi imebadilika, inahitaji watu wenye weledi, watu ambao wanaona mbele, watu ambao wanaweza wakaleta mambo ambayo nchi ikasogea, jimbo likaenda, kata zikaenda, mitaa ikaenda. Hamna mtu mwingine zaidi ya Mponela Matei. Ndugu zangu, nisiongee mengi, asanteni sana. Naomba kula zenu za ndio nyingi. Namba yangu ni namba 2, kwa majina Mponela Selemani Matei, niweze kwenda kuwaongoza. Asanteni sana. Meza kuu, naomba kula zenu.
Maswali kwa Mponela Matei. Swali la kwanza, sioni mikono vizuri. Kamala Jackson.
Pale mtu.
Teddy Mike.
Kidogo kwenye kuelezea hapa. Sasa nitaka nimuulize, nafikiri kuna majukumu ya mbunge na kuna majukumu ya kiongozi wa chama. Yeye anasema atatuitia kiongozi ana ushawishi kuzungumza katibu mkuu wa chama katika maendeleo ya serikali. Sasa hili jukumu la bunge, jukumu la katibu wa chama wa taifa.
Tulieni.
Mgombea.
CCM oye! CCM safi! Kijana Jackson Kamala alikuwa mwenyekiti wangu wa vijana ya Mji Mwema.
Hongera kwa kuhudumu miaka yako mitano na swali zuri ulioniuliza. Nimesema nitamwita nani katibu mkuu au nimesema nitamwita waziri mkuu? Ndugu wajumbe, mimi nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu. Alikuwa anaongoza mwenyekiti wetu mstaafu Chaula. Tulikuja kutembelewa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Chongolo. Mwenyekiti wetu alitoa kero ya daraja. Wale wajumbe wa halmashauri kuu mtakuwa mnaikumbuka. Chongolo akaichukua kama katibu mkuu wetu akasema naenda kulimaliza. Ndani ya mwezi mmoja wale dereva, wale bajaji, bodaboda wanapita kwa shilingi 300. Na gari ndogo zote shilingi 1500. CCM oye! Tulimpa katibu wetu mkuu kwa sababu gani? Nimesema huenda wawakilishi wetu hawajapeleka hizo taarifa kwamba Somangila kuna changamoto, kwamba mlitenga Pemba Mnazi inatakiwa iwe eneo la viwanda, lakini wawekezaji wakienda wanasema CCM rafiki. Kwa sababu gani? Miundombinu hakuna. Si tunaelewana? Sisi kama chama tunapeperusha bendera yetu. Tutakachokifanya ni kimoja tu. Mwisho wa siku tunahitaji mjumbe, tunahitaji mwenyekiti wa mtaa wa CCM, diwani wa CCM na mbunge wa CCM. Tutakachokifanya ni kumwita katibu mkuu wa chama, tumpe kero zetu. Na nikasema mbele ya mkutano mkuu huu tumpe ndugu yetu atoke nayo kwenye chama apeleke serikalini. Ndugu Kamala, nimesema majukumu ya chama, sisi ni wakubwa kwenye serikali. Nitakuwa baba wa mbunge, nitakuwa baba wa diwani, baba wa mwenyekiti na baba wa mjumbe wa serikali ya mtaa.
Asante mgombea. Swali la pili.
Kwa jina naitwa Osman Rajab Mbunga, nilikuwa katibu hamasa na chipukizi wilaya ya Kigamboni awali, lakini ndugu Mponela nilifanya naye kazi mbalimbali katika wilaya ya Kigamboni, lakini leo ninataka niulize swali. Ndugu Mponela, unasema unataka kuongoza Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni, lakini ulipewa nafasi ndogo sana ya kuongoza jumuiya ya vijana ya wilaya ya Kigamboni. Tulipewa dhamana ya kujenga nyumba ya mtumishi, kwa sasa ilikuwa ni ofisi, na tulipewa na ndugu yetu Wata wa Kijungu. Subiri, swali langu liko hivi: je, ndugu Mponela Matei, tulipewa dhamana ya mifuko ya simenti isiyopungua 100, tukaitumia mifuko 35 ama na kadhalika, lakini mifuko iliyobakia yote imepotea na haijulikani iko wapi. Tunaomba utupe sasa ile mifuko ilifanyia kazi gani na kwa nini mpaka sasa hivi hatujui iko wapi.
CCM oye!
Sisi
Mgombea, taarifa kwenye baraza la wilaya mlitoa?
ipo, acha nijibu.
Huyo muuliza swali alikuwa mjumbe, ni mjumbe.
Hakuwa mjumbe. CCM oye! Ndugu wajumbe,
CCM oye! Naomba masikio yenu.
CCM oye! Asante ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe.
Mgombea, usikilize hilo swali.
Naam, naam.
Mimi kwa mamlaka nilionayo nasema ni swali la kiutendaji na si swali la mgombea.
Asante sana.
Swali la tatu na la mwisho. Swali la tatu na la mwisho. Yule mama aliyekuja hapa mbele, njoo ulize swali.